Likawa sasa kijimgogoro kidogo kinataka kutokeza pale kati. Upepo tukauzima sisi wenyewe. Wacha wamalize. Kwa sababu hukumu inapotoka mahakamani haifi ndani ya zaidi ya miaka 11. Miaka ipo. Shida bwana. Sasa tutumie sheria gani? Madega anamaliza mkataba, anamaliza miaka yake. Twende basi ya michezo.
BMT.
Tukaenda BMT tukapeleka ile hukumu yetu nini nini. BMT wakawa na relay. Uzembe wa vyombo vya serikali ndio huo. Unaona bwana, unaegemea kwa mtu mwenye hela. Unaelewa? Mtu mwenye hela wao ndio wanamuona huyu ana haki.
Ana haki.
Wewe ulikuwa umepata haki, huna haki. Kwa hiyo Mwambelo alishindwa kuipata ile haki kupitia vyombo hivi vya soka. Marehemu no. Nani, Waziri Mwakyembe hili analijua kipindi kile waziri wa michezo. Unaona? Marehemu Magufuli yuko madarakani, akawa analifahamu hili. Lakini kwake alikuwa halijamfikia kule juu, watu walikuwa wanataka kumpelekea. Maana yeye kwa amenyoka yuko hivi. Yeye angepelekea watu kule, yule angekwambia weka pale huo mpira uchezwe. Watu wakawa wanalizuia hapa chini. Nyumba nyeupe hiyo. Watu nyumba nyeupe kule kwa wanalizuia lile chini. Katika kuzuia wakatoa kadi ambayo kadi zile za Yanga zilihusisha benki ya Posta na CRDB benki. Unaona bwana? Sisi baada ya kuziona tukaambia hizi kadi sio halali. Hazikutolewa na Yanga, wale ni watu wa benki, wale sio viongozi wa Yanga. Katiba yetu inasema kadi zinatolewa chini ya uongozi wa mwenyekiti na katibu, na ndio hao wanakuwa signature katika kadi. Shida bwana, serikali imeingia na jambo lake. Unajua serikali ikiingia na jambo lake basi kukubali, kukubali. Mara waziri wa michezo Mwakyembe kashuka mpaka Dar es Salaam. Sawa, mahakama ikanyoshewa mkono. Sawa, sisi tumefungua kesi ya kuzipinga zile kadi. Hebu zitizame hizo kadi nyuma zinazungumzaje? Maelezo ya kadi nakwambia. Kadi hii mali ya benki ya Posta. Sawa? Itakapopotea piga ripoti polisi, rudi benki. Tukamwambia hii sio mali ya Yanga. Kadi ya Yanga ni hizi. Hizi kadi ndio zilikuwa zimeleta ubovu wote, yani ubovu wote wa Yanga umetokea katika kadi hizi. Kuna watu ovyo ovyo hao wanasema kama alivyosema Ally Kamwe kwamba sisi ni ovyo, na watu ovyo ovyo wameingia kutokana na kadi hizi. Sawa? Serikali hiyo imeingilia kati, imezishikilia zile kadi. Na izungumzia hapa serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezishikilia haramu kuwa halali.
Jamhuri.
Akachukuliwa Msolwa akapewa ile kadi.
Mwenyekiti.
Msolwa aingie katika kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Wakati nyinyi bado mnapinga utawala wa Madega
Wa Madega, unaona bwana?
na katiba
Na katiba pamoja na zile kadi. Wale wakamchukua Msolwa wakamweka pale.
katika sinu kwa jeshi.
Kesi yetu si ya jeshi. Msolwa kapitishwa kawa mwenyekiti. Haramu ile.
Kwa pia katiba imtambui tena Msolla.
Haramu ile, katiba yetu hamtambui Msolwa, ni haramu ile.
Kwa katiba imtambui Madega, imtambui Msolla.
Msolwa. Msio bwana, ikaja Msolwa huyo huyo anaondoka madarakani, kaondoka kininja.
Dax ulikwisha.
Haujaisha muda wake. Yale mapinduzi baridi. Sawa, Engineer Hersi kaingia katika mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Engineer kampindua.
Hii katiba ndio ilileta mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Ripoti operation ya chini.
Bila Yanga wenyewe kujijua kwamba sasa hivi wanaingia katika sehemu ambayo sio. Sawa bana?
Kwa maana hiyo engineer kampindua Mshindo Msolla.
Sababu ilivyotengenezwa katiba hii, Mshindo hakutakiwa kukaa. Kaitumikia Yanga miaka miwili. Kuna katiba mpya, wewe unatakiwa uondoke. Kama itawezekana wewe gombea. Sasa Msolwa yuko katika jitihada za kutaka tena kurudi tena madarakani kupitia katiba hii.
Hii katiba mwaka gani?
Hii ya 2000 ndio hii ambayo naongozea nani huyo engineer Hersi 2020, si ndio bwana?
2020. Kwa hiyo Msolla akataka kurudi tena madaraka.
Akataka kurudi tena madarakani.
Na katiba hii mliipitisha bila tatizo lolote.
Hii haikupitishwa. Sawa eh? Hii haikupitishwa. Tunazungumza, tumekwenda katika mkutano pale Yemen. Sawa? Nisomee hiki kipengele cha 20 kinasemaje?
Kipengele cha 20.
Hiki hapa ambacho kinaanzia hapa juu.
Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Young Africans na mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Mapendekezo.
Mapendekezo sikutoa mimi, hii wao wenyewe wanachama wote wamepewa.
Kwa hiyo kwenye kupendekeza kuna Watanzania wote. Ngoja narudie kuwasoma.
Sio bwana?
Kipengele namba 20 kinasema mabadiliko ya mfumo ya uwekezaji ya uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo ya maboresho ya katiba. Kwa maana katiba ilikuwepo, kilichokuwa kinafanyika ni marekebisho na mapendekezo.
Marekebisho.
Sasa mapendekezo kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Uko right. Sio bwana?
Kwa hiyo engineer nyinyi hamkumpitisha kupitia katiba hiyo.
Sisi ndio maana sisi tukaganda katika katiba yetu. Baada ya kuiona hivi tu ikajanja ishaanguka pale katika ukumbi wa Yemen, tena mbele ya rais mstaafu, unaona bwana eh?
Yusuf Manji,
Yusuf Manji yuko pale, yeye alikuwa kama ni mgeni tu kaja, lakini mwenyewe mwenye mkutano wake ambaye mwalikwa ni mheshimiwa rais mstaafu. Sawa eh? Na alizungumza, sio kila kitu pale mnaitikia ndio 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 ndio, hapana. Kama kuna neno ambalo mnaliona kwamba limekaa vibaya, basi lizungumze ndani ya ukumbi huu. Tukitoka hapa wote tuwe uniform. Sitaki kusikia mtu mwingine anazungumzia nje ya Yanga. Yaani nje ya ukumbi huu, sitaki kusikia habari nyingine.
sitaki kusikia habari nyingine hapa hapa.
Tumalize hapa hapa.
Mambo ya unyagoni usho unyagoni.
Nilishuhudia ule mkutano na nilikuwepo katika mkutano, vijana watatu tu. Mimi, sawa, Geoffrey Mwaipopo na kuna jamaa yetu mmoja na vile vile ni mwanachama mwenzetu vile vile. Tuliongozana katika vile viti. Sawa bwana. Mimi haraka haraka nikakiona kipengele kwa sababu imefanya kama kustukizwa. Hatukuisoma, yani migaiwa hivyo. Sasa nilipokaa pale nikaangalia mwanzo mpaka mwisho, nikatazama na huku kote huku, nikakuta kuna vipengele viwili ambavyo havifai humu ndani. Kipengele cha kwanza ni kwamba klabu iwe na wapiga kura au washiriki katika mkutano watano watano
Kutoka kwenye kila tawi
kutoka kila tawi. Kipengele cha pili, Yanga haina mwenyekiti.
na president.
Sio bwana, ndio mimi nitaka ninyanyuke pale, nilihoji lile, yani ilikuwa kama kucha ilikuwa limekucha pale pale siku ile ile.
Siku ile ile
Nilihoji lile ili watu wajaribu kuliweka sawa, tujue kama tunaondoka vipi. Sio bwana, watu mic hawataki kutoa.
na ulinyoosha mkono.
Kwa nimenyosha mpaka mheshimiwa anawaambia mpeni aongee.
Watu wakasema utaharibu.
Mpeni aongee. Wala wakajua mimi nataka kupiga biti pale. Sema huyu atatuharibu.
Sio wanakujua?
Huyu ataharibu.
Wanakujua utaliamsha popo.
Huyu ataharibu, huyu ataharibu. Mheshimiwa baada ya kuona mimi wananigomea sana, alinyanyuka. Mheshimiwa mstaafu akaona pa tena hapa patakuwa na matatizo.
Noma litatokea.
Alitatokea tu, lazima kutakuwa na matatizo. Sababu hata mlinzi wake mmoja alikuja kwangu mimi, sawa bwana, akanieleza hapa hakuna kuuliza swali. Nikamwambia ni lazima niulize swali.
Huyo mlinzi wa JK unakuja kukuuliza.
Mheshimiwa, bwana hatutaki fujo hapa, hakuna kuuliza swali.
Kwa kwambia hapa hakuna kuuliza swali. Hapa ndio mzee tunaondoka.
Nikamwambia haiwezekani. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Mgeni mwaliko alokuja hapa hakuja kwa cheo chake cha urais, kaja na cheo chake cha wanachama wa Yanga, na katuweka wazi kwamba tukiwa na maswali ya kuuliza tuulize. Wewe kwa nini unakatalia hapo? Sasa mheshimiwa alipoona tunabishana na mtu wake, akaona hapa, akatoka. Huu mkutano umevunjwa. Baada yeye anaondoka na mkutano unavunjwa, haukwisha. Sawa? Wewe unakwenda kurekebisha katiba. Sawa? Si marekebisho ya katiba? Unakwenda kurekebisha katiba. Si ndio mkutano sisi wote tumelizia. Twende katika maendeleo ndio, twende maendeleo kisasa ndio. Tukafanya marekebisho ya katiba ndio. Sawa bwana? Wote tumekubaliana. Unapofanya marekebisho ya katiba, kinachofuata ni nini? Usharekebisha ile katiba tayari. Kinachofuata nini?
Kurudishwa kwa watu kupitia.
Itisha mkutano wa wanachama tena, tuipitie, tuone kimoja baada ya kingine, tuilidhie.
Muipitie. Muiridhie.
Ndio unapitisha pale. Unaona bwana? Nashangaa vyombo vinavyotumika katika serikali yetu vinashindwa kuhoji, kwa sababu baraza la michezo wamepelekewa hii katiba kwamba hii imepitishwa na wanachama, na wajumbe wa baraza la michezo walikuwepo wengine papa katika mkutano ule. Sio bwana? Wameshindwa kuuliza kwa minutes za mkutano, mkutano gani tena mpaka imepitisha? Sababu nyie mmeomba zako wanachama, sawa? Sisi tumelizia mfanye mabadiliko, lakini mabadiliko hayo mtakwenda kufanya mnaleta tena kwa wanachama tuyajue. Kamwe wakati anazungumza jana yule Ali Simba, yule Ali Simba sasa tunamuita kwa uwanjani, yule ni Simba,
Jina lake Ali Simba. Kwa nini Ali Simba? Baba yake si ndo Simba?
babake mpaka yeye mwenyewe yule ni Simba, yule sio Yanga.
Ali Kamwe.
Ali Simba sasa tunamuita yule uwanjani, mpirani yule, wote tulikuwa tunamuita Ali Simba yule mtoto anakuja uwanjani.
Kwa pale yeye mamluki.
Sio yule peke yake, mpaka Manara.
Tutaendelea. Turejee hapo kwenye msingi wa Engineer Simon Patrick.
Sio peke yake, mpaka yule mwanasheria.
Tutarudi. Turejee kwenye msingi wa Engineer Hersi kumpindua mzee Msolla. Tupe story ilikuwaje?
Baada ya katiba hii kuipeleka baraza la michezo na nasema kama baraka, kama wametoa baraka, unaona, wakaenda msajili wa michezo wametoa baraka, wakaenda TFF wametoa baraka, wale wakaingia katika mkutano wa matawi, sio mkutano wa wanachama wa Yanga, mkutano wa matawi club, wakaenda kuwafahamisha wanachama kwamba hii katiba imepata baraka zote, imepitishwa. Kwa hiyo sasa sisi hapo tunachotangaza ni tarehe ya uchaguzi, itakuwa tarehe fulani ya uchaguzi.
Huku Msolla naye anahitaji kugombea.
Hapo natakiwa kufanyika mchakato wa kuchukua fomu. Mchakato utaanza tarehe hiyo, tarehe hiyo, tarehe hiyo, tarehe hiyo. Unaona bwana? Mimi nikaoje, alioipitisha katiba hii ni nani? Mbona tukuitishwa mkutano mwingine wa pili? Hilo Magoma wewe bwana bwana. Unajua desturi za Watanzania jinsi
Sudi mbaya, sudi mbaya. Historia yako inakuhukumu.
inanihukumu ile story. Yaani kile ukitaka kukioji kile kizuri wewe unaonekana mbaya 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 mbaya. Unaona bwana? Imefanyika uchaguzi. Kwamba hiyo katiba itakuja kuleta matatizo. Hiyo mnayofanya uchaguzi hiyo itakuja kuleta matatizo. Haina uhalali. Bwana leo watu wakafanya uchaguzi. Mimi sikwenda kuchagua. Sikwenda katika uchaguzi. Na wala kadi ya kitabu hiki mimi sina. Na ndio maana nakwambia Magoma sio mwanachama. Unaona bwana? Kwa sababu mimi kadi hii ya ATM ile mimi sina, sikuchukua kwa sababu hii katiba mbovu, sio katiba halali. Na ndio katiba ambayo sisi tumekwenda kuishtaki kule, ni pamoja na ili vipengele vyake viko ovyo.
Sasa mzee Msolla ilikuwaje sasa?
Solo katikati kashawishiwa tu. We tulia, unaja kugombea. Unataka nini wewe? Kapigwa kofi, kapigwa kofi, katulia. Solo. Sio bwana, kabaki injinia yuko peke yake. Hamna anampinga. Kachaguliwa. Sawa bwana? Lakini ukija katika taratibu za TFF hizo sheria zao, inatakiwa kiongozi akae madarakani miaka 4. Msolla kakaa miaka 2. Msolla akashindwa kujieleza. Hata katiba hii aliyoisimamia yeye alikuwa rafiki moja kwa moja. Tena alikuwa anasema bwana, mimi sheria inaniambia nikae miaka 4. Tunaipitisha katiba hii. Lakini muelewe katiba hii itakuwa haifanyi kazi mpaka baada ya miaka 4 yangu mimi kuondoka madarakani.
Ndo then
Itumika hiyo. Mapinduzi baridi akafanyika. Sio bwana? Yaani ile haramu tuko tunaisema sisi, jamani hizo kadi sio, hizo kadi za haramu. Sio bwana? Imetoa viongozi haramu. Viongozi hawa haramu wakawa wanagombana wenyewe, wapinduana. Sasa wamekuja wengine haramu zaidi.
kwa engineer ni haramu zaidi.
Sio bwana? Kwa sababu unapoisigina katiba, unapoisigina na nyinyi mkakaa kimya, we yule kiongozi atakayeongoza pale akiondoka, mwingine anaona kwamba huyu mbona alisigina hapa, kwa nini nisifanye hapa? Mkipiga kelele mbona yule mmemruhusu akae miaka 10 nani madarakani? Mimi mnaninyima kwa sababu gani? Katiba yangu inaniruhusu, naye atasigina, atatafuta kipengele chote cha kusigina. Nimelazimishwa mimi kuzungumza haya maneno. Sawa bwana? Sikuhitaji kuongea.
Kwa hiyo hapo hapo ina maana ile hukumu iliyotoka ina mnyororo wake unakuja mpaka huku kwa kina Engineer Hersi kwamba nao wote ni batili.
Hukumu iliyotoka ile ya Juma Mombelo imeishi ndani ya miaka 11. Kisheria imekufa.
Kwa hiyo wagusa kina
Haikuhusu kina Hersi. Sawa? Tulivyoona kwamba ile ina expire, sisi kwa sababu si ndio wenyewe tunajua.
Wazee wa kesi.
Sisi tukafungua kesi nyingine.
Wazee wa kuliamsha. Kaliamsha.
Lakini kesi hii tuliofungua sisi, hii mpya tuliofungua mpaka ile iliyohukumiwa ile.
Mpya hiyo.
Mimi nilimfuata Engineer Hersi. Sawa? Nikaongea naye. Bahati mbaya kipindi kile Yanga anashiriki katika mashindano ya kimataifa. Ushaelewa bwana?
Kwa maana ya mwaka juzi.
Mwaka juzi. Nikaongea naye, akanambia mzee wangu, hili halina tatizo, sisi tunapenda busara za wazee. Vizuri, kaongea vizuri kabisa. Yaani mtu ambaye akiongea hivi sijui kama utapita wapi. Ila sisi wenyewe tunaojua ile Yanga tunajua jinsi ya kupita.
Ila ukiwa mzembe mzembe
Ushaelewa bwana? Ukiwa legele huwezi kupita.
anakufunga
Hawa Yanga ipo hapo. Hawawezi kabisa.
Yanga hivyo poa wewe.
Hawawezi. Umeshaelewa bwana? Akanambia mzee wangu, mimi nakubali kabisa hilo swala. Tucheze mpira. Tukishamaliza kucheza mpira, sasa sisi tunakwenda Sudan. Sisi tunaomba na wewe vile nguvu yako. Nikamwambia haina matatizo. Nje ya mpira tucheze. Sawa. Lakini game unaona ngumu hii, akamwambia tumejiandaa sisi, tumejiandaa haya. Mpaka Sudan.
Na ulienda.
Mimi sikwenda.
Okay.
Tukafungwa goli moja. Wakati tunakwenda Sudan tunakwenda kufungwa ile goli moja. Tunatoka Sudan tunakuja kucheza na Simba ujue. Sawa? Kwa sababu sisi tunaelewa na Simba ilivyokuwa. Huu mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu.
Kusema mpira mgumu una maana gani?
Ni kwamba kila tukiangalia tunakuta kama wale wanatuzidi wenzetu, wako vizuri.
Ah, mambo ya ndele.
Sio ndele bwana. Mpira tu.
Sasa ndio unaangaliaje wakati hujacheza mzee Magoma?
Unauangalia si timu yako unaipa mezani. Timu yako unaipa mezani timu hii,
Usajili wetu na fomu yetu.
Na mfumo wetu jinsi ilivyo, hawa wako vizuri kuliko sisi.
Okay.
Unaona bwana? Sasa itakuwaje? Itakuwa tutumie ila
Ila ndo nini sasa?
mazoezi ya nguvu. Ila ni mazoezi ya nguvu.
Kempo sasa kuleta wachezaji wanatakiwa waongezewe mazoezi.
Nguvu, sawa? Tukimbize upepo. Kwani mpira una nini? Ule mpira wenyewe unaodunda una nini?
Kuna upepo.
Si una upepo? Kuna gozi, sawa? Gozi la ng'ombe liko nje. Kuna nyama laini bleda liko ndani.
Alafu kuna upepo.
Alafu kuna upepo. Maana ile bila upepo huwezi kucheza mpira, utacheza vipi wewe?
Ndio.
Upepo si unafahamu wewe? Basi kama ushafahamu upepo basi najua umekuwa.
Ndio.
Umeshaelewa bwana? Tukakabiliana nao Simba tukatoka nao draw.
Ndio.
Nikakaa wiki mzima kwa sababu nimejua wako katika mapambano makubwa yale ya mechi kubwa kama ile, si vizuri walikuwa vuruga.
Wavuruga.
Wiki mzima wako kimya. Nikampigia simu, wakati ule waandishi wa habari wananitafuta sana. Sio bwana? Nikampigia simu engineer. Hakupokea.
Maana unamsumbua.
Kama namsumbua, kila nikimpigia hakupokea. Siku tatu. Ya tatu mimi nikamtumia message. Nikamwambia engineer, mimi sitaki kuongea na vyombo vya habari. Sawa, lakini vyombo vya habari vinanisumbua. Ili swala likoje? Wewe mzee tapeli wewe.
Anakuambia tapeli. Unataka kumtapeli nini?
Sasa mimi nikashangaa. Nishakuwa
Akakujibu kwenye message au alikupigia?
kanipigia. Tapeli. Sawa bwana, huo tapeli wako wewe. Nikamwambia mimi tapeli eh. Kwani alopanga meeting kukutana mimi na wewe nani? Nikaona kwa sababu kavuka ile mipaka. Mimi nikamwacha.
Ukajua bali sio siku nzuri kwa binadamu.
Sio siku mzuri kwake, au inawezekana kwamba wapambe, unajua kuna watu hawa nani hawa wanaitwa chawa.
Chawa.
Hawa chawa, hawa chawa hawa chawa hawa.
Naona kwamba tajiri umepoa, umepoa.
Usifanye masiala bwana. Hao mpaka jasho wanakufuta. Tunao sisi pale klabu wale unawaona wale wanakuambia wazee wazee wale wote chawa.
Wale kwenye baraza la wazee ambao hawakutambui wewe.
Wote wale chawa. Mimi sitaki wanitambue wale. Wao wanitambue mimi. Mimi sitaki wanitambue.
Wewe sio mwanachama.
Mimi sitaki wanitambue. Hii si ndo katiba yao. Watanitambuaje na hii katiba? Mimi simo katika katiba hii.
Wewe unakubali kwamba wale hawakutambui.
Mimi hawanitambui nakubali na mimi siwatambui.
Kufuatia katiba, sheria ya katiba.
Na mimi siwatambui.
Hata hili si pia umtambui.
Nasemaje?
Na mimi siwatambui. Wao wanitambui? Na mimi siwatambui.
Hata engineer pia umtambui.
Sijajua kauli yake anavyozungumza nitambui. Mnaweza mkampigia simu mnamtambua Magoma au hamumtambui?
Hii katiba inamtambua ili simtambui.
Nataka kauli yake aseme yeye mwenyewe. Kwa sababu kama walivyosema wale wazee, walivyosema na wale vijana.
Kama alivyosema wazee.
Sawa bwana? Nataka kauli yake aseme ananitambua kama mwanachama au anitambui. Akisema anitambui na mimi simtambui.
Kikatiba utambuliki.
Ndio hivyo.
Wewe una kadi.
Na katika kadi yangu mimi, yeye hatambuliki katika katiba yangu, hatambuliki.
Maana engineer pia hakutambui.
Unakwenda mahakamani unakwenda kufanya nini? Kwani umeshtakiwa wewe?
Engineer hakutambui.
Mimi nimeshtaki katika katiba yangu.
Hujamshtaki mtu.
Sijamshtaki mtu. Sawa? Nimelishtaki baraza la wadhamini. Sawa?
Na ukagushi saini.
Hayo ndio maneno yao wao.
Tumeonyeshwa jana umegushi saini.
Nasemaje?
Watu wakasema MZEE Magoma jela inamuita.
Swala mimi siogope jela. Swala la mahakama, sawa? Kwani jela kajengewa nani? Si binadamu. Jela kama kifo.
Ndio maana ukagushi saini.
Mimi siwezi kugushi. Nitagushi kwani mimi ni court server wa mahakama? Mnatakiwa sheria mjue. Sio mnakwenda ovyo tu. Watu wanakuambia kagushi kagushi basi wewe kagushi. Ah. Unapopata summons ya mahakama inatakiwa iwe na court server wa mahakama.
Sheria hiyo.
Sheria kwenda kwa save wale watuhumiwa. Sio mimi tena. Sawa bwana? Sasa kama wao walitumia mbinu katika kesi ile ambayo sio yao, haiwahusu, hakushtakiwa Engineer Hersi, sawa bwana? Wao wanakwenda kufanya mipango kwenda kuipata ile hukumu. Sijui sheria za mahakama ziko vipi. Hii kidogo itanipiga chenga, lakini naweza nikalizungumza kijuu juu. Hivi kweli kesi ya mtu mwingine wewe unakwenda kuiomba upewe faili unapewa?
Kama imekosea.
Siwezi kusema nimekosea. Labda kuna sheria inawalinda. Lakini mimi naona jambo kama la ajabu. Sawa? Mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwaka gani? 2024. Juzi.
Wale wamepata hukumu ile kesi yetu. Ile kesi yetu sisi imehukumiwa 2000 mwaka jana ilikuwa 2023 mwaka jana Ushaelewa Mwezi wa 8.
Na tatu. Mwaka jana. Na miezi 8 kutokea hukumu mpaka
Mwezi wa 8 mpaka sasa hivi wa 7 ni mwaka kasoro mwezi mmoja. Sawa bwana? Anayetakiwa kwa save wale ni mimi Magoma kupitia na court server wangu mimi.
lakini ukakausha.
Mimi nimekaa kimya, nimekausha.
Kwa nini umekaa kimya?
Mtu mzima lazima nitumie busara. Sawa? Ingekuwa Yanga inafanya vibaya, ungekuta sasa hivi nishawatoa mbio mbio wale. Yanga inafanya vizuri, inacheza mpira, ina timu mzuri.
Ndio. Ndio.
Kinachotakiwa hapa kifanyike nini? Ni kutumia busara.
Usiwavuruge.
Usiwavuruge.
Sasa hii alotoa barua ni nani? Kama wewe hapo unatuambia sisi ulikaa kimya kwa ajili ya kuipisha Yanga kwa sababu inafanya vizuri. Aliyetoa barua ambayo alizua kizaazaa siku ya juzi mpaka leo ni nani?
Huyo mwanasheria ni nani anaitwa? Patrick Simon.
Patrick Simon.
Sawa bwana. Alizungumza katika kikao cha jana. Wao ndio walikuwa wamefuatilia ile hukumu mahakamani.
Baada ya kuona barua, baada ya kuona simu kwamba Magoma ameshinda kesi, kwa hiyo wakabidi waende kufuatilia.
Barua nini? Wale sio kwamba baada ya kuona. Wale walikuwa wanasikia uvumi tu. Mimi sijawasevu wale.
Okay, kwa wanasikia sikia
Wanasikia sikia upepo upepo, ngoja tuende mahakamani.
kuulizia na
Kwenda kuulizia wakakuta ile kesi ipo.
wakachukua.
Wakaomba ile nani faili lile wakakabidhiwa.
Ndio akakuta umegushi saini sasa.
Wao wenyewe ndio wanaposema. Wao wenyewe wanaposema. Ndio maana nikakwambia mimi sio court server.
Okay.
Sawa? Anayesevu ni kuseva wa mahakama. Mimi sasa ukiniingiza mimi siwezi kujua hilo.
Kwa hiyo saini uzitambui.
Sisi sijui kama yeye kwanza sisi tunajua Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Ndio. Anameta mwakilishi.
Hamleti mwakilishi, yuko mwenyekiti wao.
Na Mama Karume kasaini.
Ndio alikuwa ndio nakueleza vipi? Nisikize mimi sasa. Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Umri tena.
Umri umekwenda. Alafu vile vile huyu court server wetu, court server mahakama kakosa ushirikiano mzuri. Sawa bwana? Kwa mama, kwa sababu alikuwa kila akienda pale anaambia mama kasafiri kaenda Uarabuni. Sawa bwana? Majibu yanakuja mahakamani.
Mama kasafiri.
Mama kasafiri.
Kila siku mama kasafiri.
Sawa eh? Huyu mzee Jabiri Katundu, Yeye kapata operation ya moyo. Na katueleza, watoto wangu mimi ni Yanga. Lakini mambo ya Yanga sasa hivi, mimi sihataki.
Si hatari. Sababu ya afya yangu.
Kutokana na afya yangu imeshakuwa mbovu. Sawa?
Kwa hiyo wanazidi kupungua.
Nasubiri tu. Wanazidi kupungua. Francis Mponjoli Kifukwe naye kajitoa.
Hataki kesi.
Yule kichwa ana matatizo ya kichwa na wewe. Sababu alikwenda kufanya check up India. Afya na wewe imekuwa sio mzuri. Mwenyekiti wao Abedi, yeye ndo alikuwa kijana katika wale wote wale. Yeye kidogo ndo ana nguvu kijana.
Abedi Mohamed Abedi
Abedi Mohamed Abedi. Yeye akawa anashiriki mahakamani.
naye akasaini.
Kasaini. Katoa samaze kasaini kenda mahakamani kujibu hoja zetu. Wakati anaulizwa na mheshimiwa, yeye kazungumza moja kwa moja, kwa sababu sisi tulimwambia wewe pale Yanga hakuna katiba. Katiba halali ndiyo hii. Sawa bwana? Kuna watu wa aina mbalimbali wanapita katika uongozi. Sawa? Yanga sasa hivi hatuielewi jinsi inavyokwenda. Katiba hiyo tayarishwa hapa, sisi hatujachukua kadi kutokana na kwamba hivi vipengele vya rasimu ya katiba hii vimewatoa wanachama wa Yanga ndani yao. Yaani Yanga haina wanachama. Wanachama wa Yanga ni wale watano.
Kwa wale 95 hawana.
Wote si wanachama.
Lakini wao si ndio wanamchagua wawakilishi wao. Kwa mfano,
Ndio sasa uone kama ni boshen. Wewe sio mwanachama, unamchaguaje wale watano?
ngoja basi. Katiba ya Yanga inatuambia tawi la Yanga linatakiwa liwe na wanachama 100, si ndio?
100.
Katika wanachama 100 itatoa watu watano ambao watakwenda kumchagua rais na viongozi wengine wa klabu. Lakini hao watu watano ambao watakwenda kupiga kura kule kumchagua rais, wao watachaguliwa kwanza kwenye tawi lao, kwamba tawi litachagua Magoma atakuwa mwenyekiti, Hilali atakuwa makamu, uchaguzi wa tawi.
Sawa sawa. Uchaguzi wa tawi. Sawa sawa.
Baada ya hapo sisi wanatawi wote tunakurizia. Ni kama mfano wa ubunge kwamba hii wilaya ya Gongo la wilaya ya Ubungo hii wilaya ya Ubungo hatuwezi watoto tukaenda bungeni,
Kutakuwa na mwakilishi wetu mbunge, si ndio maana si mbunge.
mwakilishi tunamteua sisi. Ehe, kwa hiyo ni kama vile
Sasa tatizo sasa hii football. Football sio siasa. Sawa? Ukenda kwenye siasa ndio unakutana na mambo hayo. Lakini ukenda katika football hakuna kitu kama hicho. Sawa? Wao walivyoizinisha ili la watu watano watano kila tawi, wale waliowachagua wale watu watano rasmi wanachama wao umekufa toka siku waliowachagua hawa wanachama watano.
kivipi?
Unaelewa?
Kivipi?
Ikiwa we kama mwanachama huna haki ya kwenda katika mkutano. Sawa? Huna haki kwenda kuchagua viongozi. Huna haki ya kugombea uongozi. Wewe unasema ni mwanachama?
Haki ya kugombea, si wamesema una haki ya kugombea ukiwa kama mwanachama wa Yanga.
Nasemaje? Hiyo bosheni, kwa sababu tayari ushawabana. Sio bwana. Wewe ushawatoa wale sio wanachama, atakuwa na haki vipi ya kugombea na yule mpenzi? Yule si mpenzi. Atagombea vipi sasa? Ina maana Yanga wale viongozi umefuta wanachama wa Yanga, umewafuta. Sawa bwana, wanachama wa Yanga ni hawa watano ndani ya tawi. Hata hizo ada unazochukua wanachukua kimakosa.
Maana wezi nao wanadhulumu wanachama.
Hey, wanadhulumu watu, wanadhulumu wapenzi, wale wapenzi sio wanachama. Ukiwa huna haki ya kuhudhuria katika mkutano, wewe sio mwanachama, ni mpenzi.
Sasa wewe unataka kifanyike kitu gani?
Yes, right. Hiki kipengele ambacho walichokuwa wamekiweka wao hapa.
Kifungu cha 20 ndio maboresho, mapendekezo na maboresho ya katiba.
Hiki cha 20. Maboresho haya. Hapa wanatakiwa lazima hiki kipengele wakitoe wanachama wote wa Yanga, liwe letu hili.
Wote wahudhurie mkutano.
Wote wahudhurie katika mkutano, usibague.
Tutaupata sasa ukumbi.
Hebu niambie ndugu yangu, ukiwa na akili hiyo utakuwa na akili kama ya nani huyu nani? Ali Simba. Ukiwa na akili hiyo tu utakuwa kama na hali ya msemaji wa Yanga Ali Simba. Nyinyi mnamuita Ali Kamwe, lakini yule Ali Simba, yule ni Simba, yule Manara wote Simba. Shele bwana.
Ali Shabani ni si
Tatizo la Ali Kamwe, kile kitengo anashindwa kutendea haki.
kivipi? Umri mdogo ama timu kubwa ama namna gani unasema hawezi kutendea haki? Na
Ubunifu waliokuwa nao wao ni ubunifu wa kukaa mezani kutayarisha jinsi gani ya kuwachafua watu tupate hela. Shele bwana.
wamemchafua nani?
Wamenichafua mimi. Wamenichafua mimi. Sawa? Mimi sikwenda kupeleka, sikwenda kwa save wale kwa save katika hukumu yangu. Mimi sikwenda kwa save wale.
Wao wanakwendaje mahakamani kwenda kuchukua jalada la mahakama alafu wanaipeleka katika mtandao wanaitangaza?
Inaonekana wewe umegushi saini, wewe tapeli, wewe una njaa.
Acha hiyo. Hayo yote alikuwa na njaa lazima awe na tumbo. Wote sisi hapa tuna njaa. Tuna tumbo wewe? Utaki kula? Sasa kumbe nini?
Na hapa njaa inaniuma.
Inakuuma, umeona? Kila mtu ana njaa. Kuchafua ni kwamba ni vipi walitakiwa wafikirie kwamba Yanga sasa hivi iko maeneo gani? Sawa? Ina nini mbele yake? Tuna jukumu gani tunataka tulitekeleze?
Kuna ngao ya jamii hapa.
Kuna ngao ya jamii na Simba. Tuna wiki mbili ya ngao ya jamii na Simba. Sawa bwana? Tukitoka hapo tunakwenda katika kombe la Afrika. Linahitaji mshikamano wa nguvu. Mpaka Yanga anafika fainali la kombe la Kafu ulikuwa ni mshikamano wa wanachama. Sio kutia na vidole machoni. Sawa? Mpaka Yanga inafika robo fainali ni mshikamano wa wanachama. Sasa wewe ukiubomoa ule mshikamano, ina maana wewe ndio uitakii mema. Wale walichogeuza kibao ni kwamba tayari washaandaa Ali Simba, sawa bwana, washaandaa Simba iifunge Yanga.
Ajenda zao.
Sawa bwana?
Kwa kina Ally Kamwe anataka Simba ifunge Yanga.
Iifunge Yanga.
Simon Patrick yule.
Sawa? Wote, sawa bwana.
Engineer Hersi.
Huyo engineer siwezi kumuongelea kwa sababu yeye hakuwepo katika meeting ile. Sawa bwana?
Sasa si ndo rais, chochote kinachofanyika pale lazima atakuwa anajua.
Unaweza ukazungumza kwamba umenirekodi tu wewe. Umeniona mimi katika kikao, akakukwepa kwamba wale wamekwenda kwa utashi wao. Na wazungumzia watu waliokuwa kwenye kikao kile, wale ambao wamezungumza maneno hayo. Shele bwana. Wale wamekwenda kuchukua ile faili mahakamani, wameliweka katika mtandao kwamba Magoma amemuondoa Engineer Hersi madarakani. Sawa?
Ikiwa Engineer Hersi kaingia madarakani kwa kumpindua Mshindo Msolla.
Hilo tunalijua sisi. Sawa bwana.
Kwa maelezo yako wewe.
Sisi tunalijua sisi hilo. Sawa? Lakini wao walipokwenda hawakutaka, maana pamoja na mapinduzi yale, lakini si bado Yanga ilikuwa na utulivu.
Ndio.
Ulisikia sisi tumezungumzia ile. Lakini katika kichwa chetu sisi tunajua kwamba huyu kafanya kitu gani.
Kama engineer kaingia kimakosa.
Kaingia kimakosa kafanya kitu gani.
Ni detector.
Ila Yanga kwa sababu inakwenda vizuri, tuiache.
Engineer ni detector kama vile Mobutu Sese Seko.
Siwezi kuelewa kwani Mobutu alipindua? Alipindua eh?
Mobutu Sese Seko alipindua.
Basi wana mapinduzi wote tuseme. Wana mapinduzi wote walikuwa wamefanya ndio unamfananisha na yeye. Lakini sisi hatukuliangalia hilo, sisi tumeiangalia Yanga, usalama wa Yanga utakuwa vipi? Sawa bwana, tunataka tucheze mpira, tufike mbali. Sawa? Huyu bwana yupo kasimamia Yanga. Sawa bwana? Na bado hela inatembea. Hela Yanga inayotembea ni kwamba hela yeye yenyewe Yanga ile ina hela. Yenyewe Yanga ina hela.
Ina hela vipi mzee?
Ina hela.
Akiondokaga mdhamini tunakuwa nini mnapata tabu, bakuli kofia hizo zinavuka.
Nasemaje? Akiondoka mdhamini mmoja, Yanga ina wadhamini wengi sasa hivi.
Ndio.
Sawa eh? SportPesa anaidhamini Yanga kwa bilioni 5 kwa mwaka. Sawa bwana eh? Nani Azam anaidhamini Yanga kwa bilioni 3 ngapi? Sawa bwana eh? Huyu mwenyewe GSM anaidhamini Yanga kwa bilioni 5 ngapi?
12 hizo.
13 hiyo.
13 eh?
Eh? Sasa 13 sisi tukiondoa tatu tutapeka bakuli.
Bajeti Yanga ni bilioni 24 na 5.
Nani kakwambia?
Wamepitisha kwenye mkutano mkuu juzi.
Wamepitisha tu wao wenyewe kwa matashi. Kwa sababu sio uhitaji ule, utashi wao ndio walofanya pale.
Natasha, uhitaji wa klabu unahitaji ufike kule.
Ulofanya pia ni utashi. Sijawahi kuiona Yanga mimi toka ingia madarakani wa viongozi wakasema Yanga amepata faida. Wewe utasikia Yanga wamekwambia Yanga anapata faida.
Mwaka juzi walipata faida.
Mwaka juzi nani kiongozi?
Engineer Hersi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi walipata faida.
Kwa hiyo sasa hivi ana miaka 3.
Mwaka jana walipata faida.
Mwaka jana hakupata faida bwana. Mwaka jana amepata hasara, mwaka huu amepata hasara. Hakuna faida.
Mwaka huu bilioni 1.
Kiongozi ambaye ameacha pale faida na Yanga na akaacha hela benki ni Marehemu Madega tu peke yake. Sawa? Yule kaiacha na Yanga hela iko benki. Marehemu Madega peke yake. Lakini kila mtu anakuambia Yanga kuna hasara, kuna hasara, kuna hasara. Wewe unakula hasara ukimbii? Eh? Sehemu ambayo haina faida unakula hasara ukimbii wewe? Kuna faida bwana. Usitaki kutuambia sisi kama unakula hasara, pale kuna faida.
Ndio maana Yanga kila siku inapata hasara.
Ndio maana yake sasa, ndio maana mimi sitaki kuingia huko sana. Wananilazimisha mimi kusema. Unaona bwana, mimi sitaki kusema.
Watu wakina Ali Shabani kama wanasema njaa inakusumbua, kodi, una pa kulala, vurugu kibao. Jana wamezungumza maneno mengi.
Piga picha na nyumba hii. Ally Kamwe kama nayo hiyo nyumba basi mwambie tu. Piga picha na hii nyumba afu mwambie Ally Kamwe, hii hapa, hii mali yangu mimi mwenyewe, sawa?
Hii hapa. Hii ndo mali yako.
Na ninazo tatu. Sio kama ni hiyo peke yake, ninazo tatu.
Chanika kuna mbili, moja hii hapa.
Ya Magomeni ya urisi au Magomeni ilikuwa?
Magomeni ya ulisi ile.
Okay.
Ile familia ya ulisi.
Hili jasho lako.
Ili jasho langu mimi mwenyewe na familia yangu na watoto wale. Sawa? Wale watoto wote wako ndani na wajukuu 11. Sawa? Wajukuu wapo ndani 11. Wako chini yangu mimi. Watoto wangu mimi watatu.
Wanasema wewe njaa, una kodi na kusumbua.
Ndio maana nikasemaje, mimi na yeye mwenye njaa nani? Wewe mpaka ukampigia makofi mtu. Wewe mpaka ukae chawa wa mtu ndio upate hela. Kama ni chawa. Vinginevyo ataibia Yanga katika njia za mtandao, kwa sababu yeye ndio alopeleka i picha itembee katika mitandao, ionekane kwamba mimi sawa bwana ndio nimezungumza yale maneno. Mimi ile hukumu nayo mimi mwenyewe. Kwa nini mimi sikuwapa wale mapema?
Kumbe wao wenyewe ndo walienda kuitaka.
Wale wenyewe wamekwenda kujitekenya wenyewe hapa katika walichokifanya pale ni kama vile ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Sawa bwana? Aziz Ki ligi inamalizika tayari ushamsajili.
Ndio.
Umeelewa? Kilichofanyika hapo ni kwamba baada ya pale wale yule mtoto kwenda kwao wakaamua kulitangaza kwamba Aziz Ki bado hajasainiwa, wakati wowote anaweza akaondoka.
Bado hujamsajili.
Tuna asilimia 68 sio 60 na ngapi?
Asilimia 60 ya kumsajili.
60 na Umeona bwana? Kumbe kishasajiliwa. Ile watu walikuwa wanatafuta hela.